Umoja wa wananchi wanaotoka katika maeneo ya tarafa ya Ikungi na maeneo jirani katika wilaya ya Ikungi wanaoishi jijini Dar es Salaam na maeneo mengine unaojulikana kama IDEA umechangia ujenzi wa zahanati ya Samaka kwa kutoa tofali 2000 zenye thamani ya shilingi milioni 2.6. Akikabidhi tofali hizo kwa viongozi na wananchi wa kijiji cha Samaka, katibu wa IDEA Hamisi Salum Mpinda amewahimiza wananchi hao kuanza ujenzi huo pamoja na kutafuta wadau wengine wa maendeleo ili kukamilisha ujenzi huo na maendeleo mengine.
Niliambiwa na IDEA hatuwezi tukaamini picha, tukaamini barua ya karatasi hii. Nenda Samaka kaone. Nilikuja hapa nikakutana na mwenyekiti, nikatembelea hapa, kulikuwa na nyasi nyingi kipindi hicho, lakini nikaridhika, nikarudi nikasema ipo. IDEA inafanya haya kwa sababu inaamini hivi, kidogo tunachoweza kujinyima kinaweza kasaidia jumuiya kubwa pale ambapo kuna changamoto fulani. Hasa malengo ya IDEA ni kusaidia jamii kwenye ishu ya maji, swala la afya pamoja na maendeleo kwa ujumla. Naamini hizi tofali inawezekana zisitoshe. Sasa mtazitoa wapi zingine? Hizi ni tofali 2000. Tumeleta tofali za inchi 5 1700. Ziko tofali za inchi 6 zile pale, ziko 300 za kumalizia msingi kule. Jumla tofali 2000 na zimetugharimu shilingi 2,660,000. Ni faraja kuona yapo site. Changamoto yenu ni kuyaweka kwenye msingi na kuyasimamisha. Ni juhudi yenu kuyasimamisha na kuwavuta wengine waone kumbe hawa wakisaidiwa wanasaidika. Anzeni kusimamisha ili serikali nayo iweze kufanya intervention yake, waingilie kati kwa mujibu wa taratibu, waweze kukamilisha hii dispensary.
Wakizungumza juu ya ujenzi wa zahanati hiyo, wananchi wa Samaka wameupongeza uongozi wa IDEA kwa kutoa tofali hizo, ambapo tangu uhuru mwaka 1961 kijiji hicho hakijawahi kuona hata mfano wa zahanati.
Kwa niaba ya wananchi wa Samaka tunashukuru sana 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 kwa kutuletea matofali haya na kwa kutusaidia msaada mkubwa kama huu. Tutawahakikishia kwamba matofali haya yatasimama ndani ya wiki 3, tutakuwa tayari tumeshajenga hapa.
Tunashukuru maana tulikuwa tunapata huduma mbali. Kwa mfano sisi wakina mama, ukipatwa na shida unaenda mbali, watoto wakiugua wanapata huduma mbali, hata ukipata pia tatizo, yani changamoto kubwa sana, maana tunapata huduma mbali.
Naiamini serikali yetu ya Mama Samia na itatusaidia. Ninachoomba na ninachoweza kusisitiza ni wananchi wawe pamoja, washikamane ili tuweze kulipeleka hili swala angalau ifikie hatua ya leta. Ninaamini serikali yetu tukufu, serikali ambayo ni aminifu kabisa, itasaidia hata tutakapofikia lenta na taarifa zikatumwa kwa mkurugenzi, serikali inaweza ikaleta ikaweza kumalizia kama inavyofanya kwa sehemu zingine.
Naomba sana kwa uongozi wa serikali wazidi kutuhamasisha na wazidi kutupa nguvu ili tuweze kumalizia jengo letu la zahanati.
Diwani wa kata ya Dung'unyi Mathias Amas Kasmir ameuahidi umoja wa IDEA kuwa ujenzi wa zahanati hiyo utakamilika chini ya usimamizi wake, huku mganga mkuu wa wilaya ya Ikungi Dr. Solomon Michael amewataka wasimamizi wa ujenzi huo kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ili kupewa mwongozo wa ujenzi sahihi wa zahanati hiyo.
Tangia uhuru hakuna zahanati hapa. Kilomita 7 kina mama wanapiga kwa mguu na watoto mgongoni, mvua inanyesha anaenda kilomita 7. Hii ni historia nyingine hii. Zahanati itapatikana Samaka muda sio mrefu, na sijawahi kufeli mimi kwenye kazi hizi, sijawahi kufeli, wanajua. Nimesimamia majengo ya serikali 22, sijafeli hata siku hii.
Ya siku moja.
Ndio maana wamenipa na hiki cheo, wanajua ngoma itafika.
Matofali haya nafikiri yatafikisha sehemu fulani, lakini ni waase hawa watendaji wa hapa kwamba kazi yote inayofanyika lazima sisi tuwaongoze ili muweze kujenga vizuri kama ofisi ya mkurugenzi.
Mheshimiwa diwani yuko hapa, tunaingia naye kwenye vikao. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa, tutapeleka kwa kasi. Tusifanye tu, tulienda sehemu fulani huko juzi, tunakuta fundi ameshajenga ameenda juu zaidi na amekosea. Kwa hiyo inatakiwa avunje kwa maelekezo ya serikali yanavyotaka. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko hapa karibu, huyu bwana miradi hapa atakuwa anakuja hapa kila mara. Kwa kweli tumeona maajabu. Ndio maana nikasema kwamba watu wa sehemu zingine waige mfano wa watu wa Singida. Kila kitu kina, ukitaka kwenda Dar es Salaam lazima ukanyage hatua ya kwanza. Kwa hiyo msione mko nyuma.
Lengo la IDEA pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha inaweka mikakati mizuri ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika tarafa ya Ikungi na maeneo jirani. Kutoka mkoani Singida, mimi naitwa Hamis Hussein